Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika dunia au ulimwenguni watu hupiga kelele kutokana na kitu kidogo sana. Anasema mmoja katika mashairi ya kwamba wa idha usiba alqaumu fi akhlaqihim faaqim alaihim ma'taman wa awila, pindi ambapo watapata matatizo watu katika tabia zao, faaqim alaihim ma'taman wa awila, basi wasimamishiwe wao matanga na vilio. Wa idha nisau nashana fi ummiyatin radaa rijala jahalatan wa khumula, na pale ambapo wanawake watakulia katika ujinga, basi radaa rijala, wanaume watakuja kunyonya jahalatan wa khumula, ujinga na upumbavu. Laisa alyatima man intaha abawahu min hammi lhayati wa khalafahu dhalila, si yatima yule ambaye ameishiwa, wazazi wake wamemalizikiwa kutokana na matatizo ya maisha na wakamwacha aliyakuwa ni dhalili. Innal yatima huwa alladhi talqa lahu umman tahallat au aban mashghula, hakika yatima ni yule ambaye amekutana naye umman tahallat, au mama yake kamwacha kamtelekeza, au aba mashghula, au baba ni mwenye shughuli nyingi, akiondoka asubuhi hurudi jioni, huyo ndo yatima. Yatima ni wale ambao wazazi wao wametengwa, wameachwa, na wala si wale ambao maisha yamewanyonga. Leo utakuta mtoto humtukana mzazi wake. Kwa sababu gani? Kakosa nini alichokikosa mpaka akafikia stage ya kumtukana mzazi wake? Kilichokosekana ni malezi, yale malezi ya kiimani kayakosa. Leo utafikia stage watu wanashindwa kuheshimiana baina yao, wamekosa nini? Tumekosa malezi. Leo watu wanapiga dawa, wanafanya kazi ya kumlingania Allahu tabaraka wa taala. Watu hawa hawajaikosa dini, isipokuwa alichokikosa ni yale malezi ya kiimani. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, hal ataa ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu samian basira inna hadainahu sabila ima shakira wa ima kafura. Mwanadamu umempitikia kipindi katika zama, hakuwa ni mtu mwenye kutaja. Inna khalaqna al-insana, Mungu anasema kwa hakika tumemuumba mwanadamu min nutfatin amshajin, kutokana na tone ya mbegu, amshajin iliyochanganyika na betalihi, ili tumfanyie mitihani, faja'alnahu samian basira, ili aweze kufaulu kutokana na mitihani hiyo, tukamjalia ni mwenye kusikia mwenye kuona. Katika aya nyingine Allahu tabaraka wa taala anatuambia yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yule ambaye anatuumba anakuumbeni katika matumbo ya mama zenu, khalqan min ba'di khalqin, uumbaji baada ya uumbaji, fi dhulumati thalath, katika viza vitatu. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea mwanzo katika uumbaji, na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutuelezea pale baada ya kuzaliwa? Kiuhakika au kihalisia, mtoto anapokuwa tumboni mpaka anapotoka, akitoka huwa chini ya malezi ya baba na mama, mpaka anakuwa katika makuzi yake, mpaka akifikia utu uzima. Anapofika utu uzima, mtoto anaondoka katika malezi ya baba na mama, anaingia katika malezi ya kujitegemea. Sasa akiingia katika malezi ya kujitegemea, ikiwa alivishwa tabia na akhlaqi zilizokuwa nzuri kutoka kwa wazazi wake, akamjua Mola wake, basi ataishi misingi ya kidini na atatika, ataenda katika zile nyenendo ambazo Allahu tabaraka wa taala kaamrisha. Na ikiwa mtoto huyu hakumjua Mola wake, mlezi wake ni nani, baada ya kukua kwake, itakuwa ni ngumu sana mtu huyu kurudi katika imani na kuelekea katika ile mienendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Ndio maana Allahu tabaraka wa Taala akasema katika aya hiyo kwamba yakhluqukum fi butuni ummahatikum khalqan min ba'di khalqin fi dhulumatin thalath dhalikum Allahu rabbukum, huyo ni Mola wenu mlezi wenu, mumtambue, kwamba mtambue ya kwamba hakika mtakapotoka popote mtakapokuwepo yuko mlezi wenu anayewaleleni.
Kama ambavyo mtoto anavyochungwa hali ya kuwa amepeleka wapi pesa, amevaaje, amekulaje, basi na sisi ndivyo ambavyo Allahu tabaraka wa taala anatuchunga. Siku moja tutakuja kuulizwa juu ya neema tunazozitumia, tutakuja kuulizwa juu ya mambo ambayo tunafanya, tulitumiaje neema hizi ambazo Allahu tabaraka wa taala ametupa. Allah kakupa mali, ulitumiaje? Tambua wewe upo katika malezi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, ndiyo mlezi wako katika maisha yako. Atakuuliza mali yako ulitumiaje, kama vile ambavyo baba alikuuliza udogoni ya kwamba ile pesa nilokupa matumizi mwanangu ulipeleka wapi? Basi tambua na siku ya Kiyama utakaposimama, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza mali yako ulitumiaje, nguvu zako ulizitumiaje, ujana wako ulitumiaje, mwenendo wako wa kimaisha wote toka ubaleghe mpaka unafikia katika sakarati mauti, maisha yako kiujumla uliyatumiaje? Hivyo tupate tutambue ya kwamba tuko chini ya usimamizi wa Allahu tabaraka wa taala, na jambo kubwa ambalo kwamba tunatakiwa kujifunza sisi kama Waislamu ni malezi katika nyoyo zetu. Tutambue ya kwamba sisi tunatakiwa tujilee, hasa tutambue kama tulivyokuwa chini, basi tupo chini vile vile. Tukitoka kwa wazazi, tunapoingia katika maisha yetu, si kana kwamba tupo huru, bali katika kila neema tutakuja kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.